Usikuwa unasalimia strangers kwa barabara. Yaani kama mtu haumjui akikunyoshea mkono, tafadhali tafadhali usimsalimie. Heri umwevie tu kia umbali na ukuwe very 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 careful. Kuna huyu dem pale na alafu kuna huyu chali. Utafikiria hawa ni watu wanajuana, utafikiria ni watu ambao wamezoeana kabisa, but in real sense hawa watu hawajuani. In fact huyu demu hajui huyu chali kabisa, na huyu chali ni wale watu ambao wanatembeanga na madawa, so ukiwasalimia everything yenye uko nayo unawapatia. Na leo ilikuwa siku ya huyu msichana, unaona? So huyu jamaa anajaribu kumuingiza box, anajaribu kumdanganya danganya, kumbembeleza, ndio hiyo dawa yenye ako nayo ifanye nini? Ifanye kazi. So just wait and see chenye kitafanyikia huyu msichana, cause after wameenda hivi, hey, msichana amerudi akipiga nduru nduru, akisema ameibiwa pesa zake zote, mshahara yenye alikuwa amelipwa imeenda, simu imeenda, yani amebaki zero kabisa. Na in fact hata huyu demu haikuwa inataka naende hii side, si haikuwa inataka naende huko kwenye wanaenda na huyu chali, but I think hizo madawa zinamkoroga mkoroga tu hadi hata ajui ni nini inaendelea. Unaona, unaweza fikiria ni watu wanajuana kabisa, wanasimama wanaongea tena, ndio wanaendelea kuendelea kusonga mbele. Hmm? So I think sasa hapa dawa sasa imefanya kazi vizuri. Alafu kuna gari ya moshi ilikuwa inapita hapo. Ehe, tuachane hiyo gari ya moshi, tu concentrate kwa huyu jamaa na huyu msichana, cause huyu msichana alipiga nduru akasema ameibiwa kila kitu, hana hata juu atalipa aje rent. Na kama umewatch hii video ukafika hapa, asante sana. Please share hii video kwa watu wengine pia, nao tuwawestie time wafikirie kuna kitu itafanyika, cause hakuna kitu. Thank you guys.